Halo, karibu Hubiri Channel na katika mfululizo wa Leadership Seminars Series. Tunaendelea na semina zetu za uongozi na leo tuna jambo la msingi sana la kuliangalia ambalo linajenga msingi wake katika somo lililopita juu ya tuliangalia katika somo lililopita jinsi idara za kanisa, huduma na vyama vinavyounda sehemu katika huduma za kanisa. Tunasema huduma za kanisa na muundo wa shughuli za umishonari na utume kwa ujumla. Sasa mada tunayoiangalia leo ni jinsi ya kuwa na baraza la kanisa lenye ufanisi. Jinsi ya kuwa na baraza la kanisa lenye ufanisi. Kuna kanuni nzuri ambayo nitatamani tushiriki pamoja. Sio rahisi kuiweka kwa sababu ya mazingira yake ya uzoefu wa watendakazi, lakini pia jiografia ya eneo ambapo kanisa limekuwa, kanisa mahalia. Lakini mfumo huu ukiweza kufanikiwa katika kuutumia unasaidia kuleta ufanisi mkubwa katika maamuzi na kupunguza muda katika kikao au tunasema baraza la kanisa. Kuna wazo fulani la msingi sikuwa nimelisema katika somo lililopita ambalo lilikuwa nazungumzia muundo, kwamba katika hizi ofisi ambazo zinafanya vikao, tumesema kuna ofisi ya mchungaji ambayo inahusisha wazee wa kanisa, wakati fulani inahusisha wazee wa kanisa peke yao, na inaweza ikahusisha maofisa wa kanisa. Yaani ninaposema maofisa wa kanisa inajumuisha pale shemasi mkuu wa kike na wa kiume, inajumlisha muazini, inajumlisha karani wa kanisa na kiongozi wa usikivu. Mahali pengine kiongozi wa usikivu anaingia kama afisa wa kanisa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo utakuta kila wiki kunakuwa na vikao kwa ajili ya kuangalia majukumu ya siku kwa siku ya kanisa. Baada ya hapo tuna baraza la kanisa ambalo lenyewe sasa linapangwa angalau mara moja kila mwezi ili kuleta ufanisi wa maamuzi ambayo yanashirikisha viongozi mbalimbali na kupata taarifa za kazi na kuona jinsi ya utekelezaji wa mambo kadhaa ya kanisa. Lakini kutoka kwenye baraza la kanisa tuna baraza la huduma. Baraza la huduma ambalo linaundwa na ofisi mbalimbali, linaundwa na huduma au idara au vyama mbalimbali. Ukiondoa shemasi mkuu wa kike na wa kiume sio mjumbe katika baraza la huduma, lakini pia tuna viongozi wengine kama mahali pengine kiongozi wa majengo sio mjumbe katika baraza la huduma, vinginevyo kama anaalikwa, na wajumbe kadhaa ambao hao wakati baraza la huduma linakutana linaweza pia lisihusishe wazee wa kanisa wote. Wakati fulani inaweza ikawa tu mzee wa kanisa mmoja na mchungaji kama washauri wakiingia kwenye kikao, wanakuwa wajumbe kwa nafasi zao katika namna hiyo. Lakini chini ya huduma au tunasema nje ya huduma kuna baraza au bodi au tunasema kundi la idara au huduma tuseme, kwa sababu sio idara. In fact bodi, tunaweza kusema bodi ya mashemasi. Mashemasi hawako chini ya huduma lakini wao wanaenda moja kwa moja kwenye baraza la kanisa katika ajenda zao. Na tunasema katika bodi ya mashemasi sasa inaundwa na shemasi mkuu wa kiume na shemasi mkuu wa kike. Hawa mmoja anakuwa mwenyekiti, shemasi mkuu wa kiume ni mwenyekiti na shemasi mkuu wa kike anakuwa katibu, ikiwa bodi ya mashemasi imekutana. Na wakati fulani tunachagua mashemasi kwa kuzingatia uwakilishi, uharika, umri, okay, uzoefu, maeneo wanayotoka watu. Wakati fulani waumini wanakuwa katika kanda mbalimbali au jumuiya ndogo ndogo zinazosaidia kukutana na kuweza kujadili ufanisi wa kusaidiana wakati wa matatizo. Kwa mfano makanisa ya mjini yanaundwa na waumini wanaotoka kila mahali Dar es Salaam, tofauti na maeneo ambayo makanisa yameundwa yapo nje ya mji, unakuta watu wako tu hapo hapo kijijini, wanapatikana kwa urahisi. Lakini kwenye makanisa ambayo yako kwenye miji mikubwa ni muhimu sana mashemasi kuangaliwa kulingana na maeneo wanayotoka. Unaweza ukisema Bunju, unakuta watu wanasali Ushindi, lakini wanatoka Bunju, wanasali Mikocheni, lakini wanatoka Kigamboni.
na sio mmoja, wanatoka Mbezi Juu na sio mmoja, wanatoka Tegeta na sio mmoja. Na kwa jinsi hiyo basi hawa mashemasi wanapokutana wakileta ajenda zao na kujadili juu ya uhai wa washiriki, usafi wa mwenendo, wana labda malezi ya wagonjwa. Kwa hiyo shemasi mkuu wa kiume anakuwa ni mwenyekiti katika kujadili hayo, na katibu anakuwa shemasi mkuu wa kike. Wakikutana mashemasi wa kike tupu, kwa mfano inaweza katokea changamoto ambayo inamhusisha binti, hawezi shemasi wa kiume akaenda, ataenda shemasi wa kike, na mambo hayo watayajadili huko, yakiwa yamepatiwa suluhu yanaishia huko, yakiwa hajapata suluhu, ajenda inatoka kwa mashemasi wa kike tu, bodi yao wanaileta kwenye bodi ya mashemasi wa kiume, wanajadili kwa pamoja. Baadaye bodi ya mashemasi wakijadili, wakiona bado nayo imeshindikana, ajenda hiyo inapelekwa kwa baraza la kanisa, ikifanikiwa inaishia huko. Hivyo vikao vinapofanyika vinapunguza mjadala mrefu katika baraza la kanisa. Baraza la kanisa ni kikao muhimu sana ambacho kinapokaa, ikiwa tutatumia kanuni za vikao na kamati vizuri, ni kikao kwa ajili ya kupitia mapendekezo, kuyaafiki yaende katika mkutano mkuu wa washiriki. Okay, kwa hiyo nimewaeleza mashemasi ambao wako chini ya huduma lakini wanaenda na ajenda zao katika baraza la kanisa moja kwa moja. Sasa kwenye huduma pia kuna kamati ndogo ndogo, kwa mfano vijana. Kiongozi wa vijana akiita kikao chake atakuwa na wajumbe wakuu wa idara, wakurugenzi wa idara ndogo ndogo. Kwa kama kuna ajenda inayohusu vijana kanisani, huyu kiongozi kabla ya kwenda kwenye baraza la kanisa ataita kikao cha vijana wote, wale wakurugenzi wa vyama wataitwa, washauri wa vyama, wataangalia, je, kuna mambo gani tunayotamani kwenda nayo katika robo ijayo, au kuna mambo gani tunayotamani kwenda nayo katika wakati fulani. Watapendekeza, wakileta, kiongozi analeta ajenda kwa kanisa, amini kwa baraza la kanisa, ikiwa inakuwa ni imewakilishwa kutoka kwa mtu mmoja mmoja. Sio kila mtu anasimama na ajenda yake. Sasa mimi najua kama kiongozi wa watafuta njia, ni mimi kama kiongozi. Ni kweli hao watu ni wajumbe wa baraza la kanisa, lakini katika uwasilishaji wa ajenda ikifanyika katika mpango huu mzuri wa vikao inakuwa ni nzuri. Sambamba na hiyo, tuna shule ya Sabato. Nilielezea kwa ufupi katika somo lililopita. Shule ya Sabato ni moyo wa kanisa unaodunda barabara. Inapaswa kuhakikisha ya kwamba inakuwa na vikao kabla ya kuwa na ajenda. Unaweza kuta ajenda inakuja ya kuwa na Sabato ya wageni, inatoka kwa mkuu wa shule ya Sabato. Walimu wa shule ya Sabato hawajui, waimbishaji wa nyimbo hawajui. Unajua kiongozi wa nyimbo unaweza kusema sasa ajue ya nini? Atachagua nyimbo zinazofanana na wageni wanavyokuja. Common songs, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, tunaimba Waadventista na watu wasio Waadventista wanaimba. Kwa hiyo wanapoanza kule wakichakata, wakileta mawazo, mnapokuja kwenye maamuzi ya jumla kwenye baraza la kanisa, inakuwa imeondoa muda mrefu wa kupitia tena vitu ambavyo vingeangaliwa. Kwenda chini zaidi sasa ya baraza la huduma, tuna kamati ndogo ndogo, tuna kamati ya majengo, tuna kamati ya urejeshwaji, wazee wa kanisa, ina kiongozi wake ambaye anaratibu shughuli hizi na huduma katika urejeshwaji wa waumini ambao kwa sababu moja au nyingine wamepoa au wameacha imani. Okay, pamoja na hizo kuna kamati ya majengo ya kanisa ambayo inakuwa na wajumbe kwa nyadhifa zao, lakini pia inaweza kuwa na watu wanaopendekezwa kuingia kwenye kamati hiyo kulingana na hitaji la kanisa. Ni kutaja chache, lakini hizo ni miongoni mwa vitu vya msingi. Kwa hiyo kamati hizi zinapokaa zikiandika ajenda zao, umuhimu wa hizi kamati ni kwamba zinaleta mambo yaliyojadiliwa na mtu zaidi ya moja. Kwa hiyo kuna vitu vilivyoangaliwa kiasi kwamba kama kuna kitu ambacho kimekosekana, mnapokutana katika baraza la huduma mnaingiza, na baraza la huduma ndilo linaloleta ajenda ya kwanza ya uinjilisti katika baraza la kanisa kabla ya mengine yoyote kutoka kwa watu wa majengo au mashemasi au taarifa nyinginezo. Mwisho, ili kufanikiwa katika ngazi ya utendaji tunafuata chain of command. Taarifa inaweza ikatoka kwa washiriki kuja mpaka kwenye baraza la kanisa kupitia kwa viongozi wa idara, au inatoka jimboni kupitia kwa mchungaji na kuja kwa wazee. Wakishaangalia, ikishajadiliwa, inaenda kwenye baraza la kanisa, anapewa kiongozi wa idara kwa ajili ya utekelezaji. Hiyo inaleta ufanisi mkubwa. Mungu awabariki na asante kwa ajili ya somo la leo. Usisahau kushare, subscribe kwa ajili ya video na masomo mengine.
Na Mungu akubariki sana.